Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa chama cha matabibu humo nchini kinaitaka serikali kuimarisha uchunguzi kwenye vituo vya mpaka baina ya Kenya na Uganda na pia barabara kuu inayoelekea magharibi mwa Kenya ili kupunguza uwezekano wa chamko la Ebola humo nchini. Maafisa wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wao Peterson Wachira na katibu mkuu George Gibore waliibua wasiwasi kuhusiana na kujiandaa kwa nchi hii na pia kaunti zinazochukuliwa kuwa hatarini ya maeneo ya magharibi. Viongozi hao walikuwa wakizungumza wakati wa kukagua hali ya kujiandaa kwa kaunti kukabiliana na ugonjwa huo.
Huku nchi jirani ya Uganda ikiendelea kupambana na chamko la ugonjwa wa Ebola, humu nchini hali imekuwa ya tahadhari, huku mikakati ya kukabiliana na msambao wa virusi vya Ebola ikiwekwa. Chama cha matibabu humu nchini hakijaridhishwa na maandalizi ambayo serikali imeweka.
So we want to urge the government that we move with speed, sensitize and ensure that we do the primary work that is supposed to be done in case of any case that we might get. Remember, it is very costly once it is in, but it can be actually managed if at all we start early before any case.
Chama hicho kinaitaka serikali kuimarisha uchunguzi kwenye vituo vilivyo karibu na mpaka wa Kenya na Uganda na pia kwenye barabara kuu inayoelekea magharibi mwa Kenya, kwani ugonjwa huo unaweza kuenezwa kwa kasi.
Vile ambavyo tumeweza kuona serikali za gatuzi na hata ile ya serikali kuu wamesema wako tayari, lakini tukiongea na tukienda katika county na facility specific, tumerealize kwamba hakuna preparation. Yani check zile vitu zinatakiwa kufanya kuangalia kama wagonjwa wana joto, wana tatizo lolote lile, hata zile entry point za kutoka nchi zile ambazo tumetamka wako na cases already hazifanyiki.
Viongozi wa chama hicho pia wanataka kuratibiwa kwa mikakati ya kudumu ili kuhakikisha taifa limejiandaa kukabiliana na chamko lolote la ugonjwa huo.
And we don't even seem to have learned from the lessons of COVID-19. We have not been able to learn and try and curb the shortage of health workers that we saw really affected us through after COVID-19.
Viongozi hao walizungumza walipokagua kujiandaa kwa kaunti kukabiliana na maambukizi ya Ebola. Nchi ya Uganda imeripoti vifo 7 vilivyotokana na Ebola na visa 35 za maambukizi ya ugonjwa huo. Kenya bado haijasajili kisa chochote. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.